Kwa taarifa zilizotufikia hivi punde, kamati ya Tigo Fiesta imesitisha tamasha hilo leo Novemba 24 kupitia ujumbe wao walioposti kwenye mitandao yao ya kijamii ikiwemo Instagram unaosomeka kuwa kamati ya maandalizi ya Tigo Fiesta mwaka 2018 inatoa shukrani za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupa pumzi na nguvu na hata kufikia leo. Wakati ujumbe huo ukiendelea kwa kusema kuwa pia tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau wote ambao wamejitoa kwa hali na mali kuweza kufanikisha shughuli zote za Tigo Fiesta tangu kuanza kwa msimu hadi sasa. Habari hiyo ikiendelea kwa kusema kuwa hata hivyo, kwa masikitiko makubwa tunatangaza kusitisha tukio la kilele cha msimu wa Tigo Fiesta mwaka 2018 lililopaswa kufanyika leo Novemba 24 mwaka 2018 katika viwanja vya Leaders Kinondoni, Dar es Salaam. Sababu zilizopelekea kusitishwa kwa tukio hili ziko nje ya uwezo wetu. Tunaomba radhi kwa madhara yoyote yatakayosababishwa na hili. Tunatambua fika kwamba wapenzi wa Tigo Fiesta Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam walishajiandaa vyema na tukio hili, na zaidi ya yote wapo ambao walishanunua tiketi. Kwa wale walionunua kupitia Tigo Pesa, fedha zao zitarejeshwa moja kwa moja kwenye simu zao kupitia mtandao. Walionunua kwenye vituo vya mauzo wafike kwenye vituo walivyonunulia tiketi wakiwa na tiketi zao kwa ajili ya kurudishiwa fedha. Mwishoni mwa ujumbe huo ukimalizia kuwa mioyo yetu imejawa na shukrani sisi Clouds Media Group, Prime Time Promotion, Tigo Tanzania, TBL na Tatu Mzuka. Tutazidi kuwashukuru Watanzania wote kwa kutuchagua na ahadi yetu ni kuendelea kuwatumikia. Asante. Na huo ndio mwisho wa ujumbe ambao umeandikwa na kamati ya maandalizi ya Tigo Fiesta mwaka huu 2018. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5, Bongo 5, Home of Entertainment.